Kwanza namshukuru Mungu, siwezi kuongea hivyo. Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa upande wetu kama wachezaji tuko vizuri kuelekea mchezo. Tuna hali nzuri ya kuweza kupambana katika mchezo ili tuweze kufikia malengo ya klabu yetu. Tumepata maandalizi mazuri katika hii wiki iliyopita. Naamini kabisa Mungu atatusaidia kwa kesho. Tutaenda kufanya vizuri na tutaweza kuvuka kwa hatua hiyo inayofuata robo fainali. Timu yetu iko vizuri kama mwalimu alivyosema, hatuna mchezaji mwenye tatizo lolote. Naamini kila mchezaji atapata nafasi kwa kesho, ataenda kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo naamini kiupande wetu kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya huo mchezo wa kesho.
Malegesi.
Shukuru timu yetu ina wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa, wachezaji wanaoelewa kwa ajili gani wapo katika klabu. Kwa hiyo kikubwa kiujumla, sisi kama wachezaji huwa tunapeana sana moyo, anayekuwepo uwanjani na asiyekuwepo uwanjani. Kwa hiyo naamini hiyo ndio nguzo kubwa sana kwa sisi wachezaji na kwa timu yetu. Kwa hiyo tuseme kiujumla tuna umoja mzuri kwa timu nzima, na ndio maana ni tunaweza kupata matokeo kama haya.
Swali la mwisho kwa captain.
Kwanza hatuchezi kwa rekodi, kwa tunaangalia kile kilichokuwepo mbele. Tuliweza kuwafunga mechi iliyopita, na pia kwa historia ukiangalia kwa misimu kama miwili mitatu tuliweza kuvuka katika makundi, na mchezo wa mwisho wa makundi tuliweza kuwafunga wao wenyewe. Lakini kimpira ilivyo, huwezi kucheza kwa historia ukasema kuwa uliwafunga mchezo uliopita kuwa utawafunga tena mchezo huu. Kiujumla kuwa tunaamini kupitia mazoezi, maandalizi yetu kutoka kwa walimu wetu na utayari wetu kuelekea mchezo wa kesho. Niseme tu tena nirudie kuwa sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuka kwa hatua inayofuata robo finali.
Asante.
Katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia mashindano haya ni mashindano ya klabu bingwa, hakuna timu rahisi. Kwa hiyo hakuna la kufanya ili sisi tuweze kusogea katika robo finali, ni lazima tupate matokeo kesho. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa kocha.
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mungu, hatuna mchezaji yoyote ambaye tunaenda kummiss kesho. Wachezaji wote wako vizuri na wapo kambini. Kwa hiyo kitu ambacho kinatupa mwanga mkubwa sana wa kuweza kufanya vizuri katika mechi ya kesho. Sisi kwanza, kitu ambacho kimekuwa kizuri katika msimu huu naweza kusema kwamba ni discipline ya uchezaji. Tumekuwa tuna discipline kubwa sana tunapocheza katika mechi kubwa kama hizi ujue. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusaidia mpaka leo hatuja concede goal lolote. Ila tumejipanga kama nilivyosema mwanzoni, sio mechi rahisi, najua atakuja kwa nguvu, lakini ili tuweze kusonga mbele lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumejipanga kesho lazima tupate matokeo ya mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
In the first game in Kinshasa, we didn't play as we want, and I wasn't happy for that. So tomorrow we want to show our real level we want to play. And after the game, if you play, there is three results. You can lose, you can make a draw, you can win. And first of all, we want to play.
Last question.
It be not like the last time. We lost 2-1, I know. And it was bad for us. It was bad because we want to go to the next stage. This year, Simba is doing better than 2 years ago, and will be really difficult for us. But I tell you, I say that the most important for us tomorrow is to show a better level we can have than we did in the first leg.
Thanks, coach.
Sorry?
Start with the names. Then tell us how ready you are as a players.
Okay. Okay.
Yeah.
Sorry, can you wear profile?
Like this?
Yeah.
Okay. My name is Nathan Mabruki. I'm the goalkeeper in Vita Club. Yeah. And just I want to say that I want to say about the game of tomorrow, and we are coming here to play against Simba. Firstly, we have to respect Simba because Simba is a big team in Africa. And then in the go-around phase, we lost the game because we lost the game in Kinshasa because we didn't play as we want. And here in Tanzania, we are coming to look for qualification, and why not do the same as Simba is done in Kinshasa. So we know the game of tomorrow will not be very easy for us, but we will do all for take 3 points and do all to win this game. And we hope to give all the best of our play. Thank you.
Any question?
Savoir que si vous perdez ce match, l'espoir est parti. Quel est ce mot, bien quelles sont les paroles que vous échangez entre vous, les amis, par rapport à
Easy, but we are bringing about this game. All the players, we are putting our heads that we are coming here to win the game, because as I say just now, why not do the same as Simba has done in Kinshasa? We will do all. We are very focused for this game, and we hope that that will finish good for us. Thank you.